Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kukumbushana ubora wa masiku 10 ya Dhulhijja. Hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min ayamin alamalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi alayami alashri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi yake, hakuna siku ambayo kwamba ndani yake ukifanya amali njema Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi, ina fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu kama kufanya amali njema katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Pana umuhimu ndugu zangu Waislamu sisi kudumisha mambo ya kheri katika haya masiku 10 ya Dhulhijja, kwa sababu amali njema unayoifanya katika haya masiku 10 ya Dhulhijja kwa Mwenyezi Mungu inapendekezwa zaidi, kwa Mwenyezi Mungu ina fadhila kubwa sana. Ni masiku 10 ambayo hata Mwenyezi Mungu ameapa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu pale aliposema walfajri wa layali na ashri, Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati wa alfajiri, na vile vile Mwenyezi Mungu akaapa na masiku 10 ya Dhulhijja aliposema wa layali na ashri. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu haapi kwa kitu isipokuwa kile kitu kina thamani kubwa, kisipokuwa kile kitu kina utukufu, kisipokuwa kile kitu kina ubora. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu mpaka alipoapa ndani ya Qur'ani na kusema walfajri wa layali na ashri, tunatakiwa tufahamu ya kwamba masiku 10 haya ya Dhulhijja yana ubora mkubwa sana na yana utukufu mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukithirisheni ndani yake kuswali swala za sunna, tukithirisheni ndani yake kutoa sadaka, tukithirisheni ndani yake kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Na katika masiku haya 10 ya Dhulhijja utakuta ndani yake kuna saumu ya Arafa. Tarehe 9 ya Dhulhijja tunatakiwa na sisi tufunge saumu ya Arafa. Ni katika saumu za sunna ambazo kwamba zina fadhila kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anasema, funga ya Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Mtu anayefunga saumu ya Arafa, kwa maana Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Subhanallah, Allahu akbar. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi waja wake. Ukafunga siku ya Arafa, jua siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba Iblis anajuta, Iblis analia, Iblis huwa hana raha, kwa sababu anaona mja huyu wa Mwenyezi Mungu nimempoteza mwaka mzima, mimi nampoteza, anafanya maasi, leo hii anafunga saumu kwa siku moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe madhambi yake yote ya mwaka mzima kwa kufunga siku moja ya Arafa. Tupatilizeni siku ya Arafa isipite hivi hivi, isipokuwa siku ya Arafa ikifika na sisi tuwe katika saumu, ndugu zangu Waislamu. Na siku ya Arafa tupatilizeni kuomba dua kwa wingi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake asema, khairu duai duau yaumi Arafa, bora wa kuomba dua ni kuomba dua siku ya Arafa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika masiku 10 haya ya Dhulhijja tuwe ni wenye kufanya mambo ya kheri, ili tupate msamaha kwa Mwenyezi Mungu, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Insha Allah, iwe tukiondoka duniani tuondoke hali ya kwa Mwenyezi Mungu yuko radhi na sisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.